بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtekeleza sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaendelea darsa yetu ya katika kitabu cha Sharh Usul Thalatha na tunaangalia hijra yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyoelezea katika hadithi ambayo tunaisoma jana, baada ya kuanza kusema kuhusu kufaradhisha sala, ndio tukaija mpaka hijra yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kufaradhisha hizi sala, tukasema pale Maka aliwahi kuzisala sala hizi zikiwa rubaia, zikawa rak'ataini rak'ataini, hizi rakaa nne sala sasa hivi, mpaka alipohama kwenda Madina. Hapo ndo zikakaa sala ya safari kwa rakaa mbili na zikazidisha zile zilizobakia salatul hadhari. Na tulifika jana mpaka tukasema Mtume swalla salam palipotulia zile kumtafutwa yeye ndo kidogo akatoka pale katika pango lile, baada thalatha layalin, baada ya siku tatu, mutajihina ila Madina, hali ya kuwa mwenye kuelekea Madina, ala tariqi sahil, katika njia ya ufukweni umepita kuelekea huko. Anasema falamma walamma samia ahlul madina, na dhama waliposikia watu wa Madina, min almuhajirina wal ansari, katika muhajirina na ansari. Muhajirina ambao wametoka Maka walitangulia kwenda kule, na ansari ambao walikuwa pale Madina. Bikhuruji rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ilaihim, kutoka mtuko kusikia habari za kutoka mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka, ilaihim, kwenda kwa wao pale walipo. Kanu yakhrujuna sabahan kulla yawmin ila alhirra, walikuwa wanatoka asubuhi kila siku kwenda katika sehemu ya Hira mpakani Madina na Maka. Yantadhiruna qudum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wanaangalia kudumi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wanangojea, walikuwa wanangojea kuja kufika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam pale, wasahabihi na wasahabihi, pamoja na sahaba wake yani Abubakar. Thumma yatruduhum haru shams, kisha linawafukuza wajua, joto la jua linawaondosha, wanaondoka pale. Falamma kana yaumu alladhi, basi ilipokuwa siku ambayo kadima fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekuja amefika mtume sallallahu alaihi wasallam, wa taala nahar washtadda alhar, na mchana ukawa mkubwa na joto likawa kali. Rajau ila buyutihim, wao walirejea katika majumba yao. Wa idha rajulun min alyahudi, basi na mara mtu mmoja katika Mayahudi ala anasema alikuwa atama min atamil Madina, alikuwa sehemu moja katika sehemu za Madina pale. Yandhuru lihajati, anaangalia pale haja yake, lihajatin lahu, haja yake. Fa absara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam wa ashabi, pamoja na masahaba wake, muqabilina, wakiwa wanakuja kuja pale Madina. Anasema yazulu bihim sarab, yakawa yanatembea pamoja na wao mawingu. Falam yamliku annada, basi hakuweza kumjimiliki, akatangaza biala sautihi, sauti yake juu, ya mashara alarab, enyi nyinyi makundi ya Waarabu, hadha jaddukum, huyu babu yenu, hadha hadhukum, hii hadhi yenu, wa izzukum, na huu utukufu wenu, alladhi tantadhiruna, ambao mnaongojea. Fahaba almuslimun lilqai, basi wakenda wakatoka Waislamu kwa ajili ya kumpokea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maahum silahun ta'dhiman, pamoja na wao wamebeba silaha kwa kumtukuza, kwa ajili ya kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ijlalan, na kwa sababu kwa baadhi ya kumtukuza yote, kwa maana kumtukuza taadhima, yani ukubwa wa mtu, kufanya kwamba amekuja mtu mkubwa sana, wa jilala na kumtukuza li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa idhanan biistidadihim liljihadi, na kwa sababu ya kutaka idhini kuandaa kujiandaa kwao, yani au kutangaza kule kujiandaa kwao kwa sababu ya jihadi. Wa idhana sio kutaka idhini, wa idhana, na kwa sababu ya kutangaza kwao pale biistidadihim liljihadi, kujiandaa kwao kwa ajili ya jihadi, wa difai dunahu, na kumweza kumkinga yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, dunahu sallallahu alaihi wasallam, yani kuweza kupigana kinyume nyuma yake yeye, yani yeye awe nyuma, wao wawe mbele, wamkinge asiweze kudhurika, kwamba wako tayari kihivyo. Fatalaqawhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidhahiri alharra, basi wakakutana nao wao Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakutana naye wakati wa mchana wa jua joto kali pale. Faadala bihim dhata yamin, basi akaamili kutoka kwa wao upande wa kulia. Wanazara fi bani Amru, na akatelemka katika Banu Amri ibn Aufi fi Quba, katika Quba pale akateremka pale sehemu ya Quba, yani akaenda upande wao wa kulia na akateremka katika nyumba ya hao Banu Amri ibn Auf fi Quba. Wa aqama fihim, na akakaa kwa wao bid'i layalin, usiku kadhaa hivi, kuanzia 3 mpaka 9 ile bid'a inakuwa siku kadhaa alikaa. Wa asasa almasjid, na akaweka msingi wa msikiti pale. Thumma irtahala ila almadina, kisha akaenda Madina. Wannasu ma'ahu, na watu wako pamoja na yeye. Wa akharuna yatalaqawnahu, na wengine wanampokea kule, wanakutana naye fi turqati, njiani. Qala Abu Bakar, amesema Abu Bakar radhiallahu anhu, kharaja an-nasu hina qadimna almadina fi turuqi ala buyutihim, walitoka watu tulipofika Madina katika njia, wa ala buyutihim, na juu ya majumba yao. Walghilmanu, na watoto, walkhudam, na watumishi, yaquluna, wanasema Allahu akbar jaa rasulullahi, Allahu akbar jaa Muhammad. Wanasema Allah mkubwa, amekuja Rasulullah, Allah ni mkubwa, amekuja Muhammad. Walikuwa wanasema hivyo. Darsa yetu insha Allah itaishia hapa leo, tutakuja kuangalia hii kesho. Anasema wal hijratu alintiqalu min albaladi shirki ila baladi alislam. Hii darsa itakayofuata biidhnillahi tabaraka taala. Hali yao naktafi bihadha. Leo tunatosheka hapa na kuangalia jinsi gani Mtume swalla sallam alifika Madina na alivyopokelewa tangu alipoanza kuhama Maka mpaka akafika Madina, kukaa katika pango baharu, katika Jabal Hira pale, katika pango lile Hira, na jinsi washirikina walikuwa wakimtafuta mpaka kuondoka pale na mpaka kufika Madina. Hadha wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.